Rais Teodoro Obiang Nguema wa Equatorial Guinea kwa mara nyingine tena amelilaumu jeshi la nchi yake kwa uzembe kwa kuhifadhi silaha na mizinga karibu na makazi ya raia. Rais Nguema aliyetawala taifa hilo kwa miaka 42 alizungumza jana Jumanne wakati idadi ya waliofariki kutokana na milipuko minne siku ya Jumapili kwenye kambi ya kijeshi ya Nkoa Ntoma mjini Bata kufikia 105. Watu wengine 615 wamejeruhiwa na karibu 133 wangali wamelazwa hospitali. Karibu watu 60 wameokolewa kutoka vifusi vya nyumba za raia zilizoharibiwa kutokana na milipuko hiyo. Umoja wa Mataifa unasema utapeleka ujumbe kutathmini msaada gani wananchi wa mji huo watahitaji. Polisi wa Ubelgiji wamewakamata watu 48 wakati wa msako mkubwa kuwahi kufanyika nchini humo kulenga magengi ya uhalifu baada ya wapelelezi kutambua mtandao wa mawasiliano wa siri wa Sky ECC unaotumiwa zaidi na uhalifu. Waendesha mashtaka wa serikali wanasema karibu misako 200 ilifanyika wakati mmoja hapo jana, wakitumia zaidi ya polisi 1500 wakiwemo wale wa kikosi maalum katika taifa hilo lenye wakazi milioni 11.5. Polisi walipata fedha taslimu zenye thamani ya dola milioni 1.400,000 pamoja na silaha, vito vya dhahabu na almasi, mavazi ya polisi na magari ya anasa. Kwa upande mwingine, katika nchi jirani ya Uholanzi, polisi na waendesha mashtaka wanasema wamewakamata watuhumiwa 30 kote nchini baada ya kusaka karibu nyumba na ofisi 75. Ikulu ya Russia, Kremlin, inasema serikali ina haki ya kupunguza kasi za kujiunga na mtandao wa Twitter baada ya kampuni hiyo ya mawasiliano kutoheshimu matakwa ya wakaguzi wa Russia kufuta ujumbe uliopigwa marufuku. Mamlaka ya kufuatilia mawasiliano ya Russia, Roskomnadzor, imetangaza kwamba itapunguza kasi kwenye mawasiliano ya mtandao kwa wale wanaotumia Twitter hadi pale kampuni hiyo inaheshimu matakwa ya kufuta karibu ujumbe 3,000 zilizopigwa marufuku, ikiwa ni pamoja na picha za uchi za watoto, habari juu ya matumizi ya dawa za kulevya na matangazo yanayohamasisha watoto kujinyonga. Mamlaka hiyo imeonya kwamba itaongeza marufuku kwa Twitter hadi kupiga marufuku mawasiliano yake ikiendelea kukataa kutekeleza matakwa ya mamlaka hiyo. Waandamanaji nchini Myanmar wanaendelea kupambana na polisi katika juhudi zao za kupinga mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita. Hii leo katika mji wa Mandalay, hata hivyo, wanafunzi walitawanyika baada ya polisi kuwasili. Waandamanaji kwa ujumla wanatumia mbinu mbalimbali kujaribu kuzuia polisi kufika kwa haraka, wakiweka vizuizi barabarani. Licha ya polisi na wanajeshi kutumia nguvu, waandamanaji wanaendelea na malalamiko yao, ambapo katika mji wa biashara wa Yangon hii leo polisi na wanajeshi walivamia kituo kikuu cha reli kuwatafuta wafanyakazi wanaogoma. Maelfu ya wafanyakazi kote nchini wanashiriki katika mgomo kwa lengo la kukwamisha shughuli zote za kiuchumi nchini humo. Karibu watu 2,000 wameshakamatwa hadi hivi sasa na idadi ya vifo imeongezeka kufikia 60. Na wataalamu wa afya nchini Brazil wanaonya kwamba hospitali zote kwenye miji mikubwa ya mikoa 25 kati ya 27 nchini humo zimefurika na wagonjwa wa COVID-19, na wanasema kwamba virusi vya korona vilivyopatikana nchini humo viko hatari zaidi kuambukiza ugonjwa huo na zinaweza kuwa na athari mbaya nchini humo na nchi jirani. Nchi hiyo hadi hivi sasa ina zaidi ya watu 266,000 waliofariki na wagonjwa milioni 11 tangu janga kuanza, na ni nchi ya pili kwa idadi kubwa ya waliofariki na COVID-19 duniani. Taasisi ya magonjwa ya kuambukiza nchini humo Fiocruz inaonya kwamba mfumo wa afya unaweza kuporomoka kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19.